Hauna pesa ya supper. Kama unajua utalala njaa, mbona ulale? Si ukae macho. Kuna vitu mingi za kukula. Unaweza kula njaro, unaweza kula kona, unaweza kula mtu kofi. Shinda zingine ni za kujitaki kana flow, achana nayo. Kuna shinda ingine. Unajua vizuri we ni mtu mfupi. Okay, ndinje sijasema we ni mfupi. Unajua we ni mfupi na unapea mtu undeni na akikuruka ni kama upee Masai deni. Hao vitu zingine vinanikasirisha sana. Kuna mtu wako hapa anasema ati oh, jua inawaka sana. Kwani kazi yake ni gani? Jua inafaa kuchoma, ndo maana iko hai. Kana flow, achana nayo. Si hata wewe unajua. Na kuna kitu ingine inanikasirisha, lakini hiyo achana nayo. Nilikuwa nimekaa hivi nikakumbuka my father is my hero. Babangu ndo the only Amerucan, Mmeru wa kwanza kutoka Meru mpaka Mombasa na mguu, na alitumia 4 hours akiwa amebeba ngamia na hakuangamia. Kuna mtu anasema hii story ni uongo. Kwani wewe unadhani ni ukweli? Lakini hiyo sio kitu yenye ilifanya babangu akuwe hero. Babangu nilijua ni hero wakati alinitembelea nikiwa form 2. Sema hero. Hero. Hero naona tuko sawa. Hero tuko sawa. Hapa hero mbaya tuache, sawa sawa. Nilijua babangu ni hero wakati alikuja nikiwa form 2, principal akamuuliza swali ngumu. Ati what company does your son keep at home? Babangu akakohoa akamwambia sisi ni maskini hatuna kampuni. Alafu unajua kuna askari juzi alikanyangwa na gari, pole sana. Hiyo story ikanikumbusha. Unaona ukiwa Amerika ni mahali nimeenda, so nawaambia story najua. Niko serious. Amerika ku overspeed it is a very minor issue. Ni issue kidogo sana. Ukikuja Kenya pia ku overspeed ni kitu kidogo. Hiyo joke kuna mtu atabeba kama take away. Chaka next year. Kama uelewi, achana nayo. Sasa kuna askari mwingine hapo mbeshte yangu. Alikuwa askari akapatikana akiitisha chai. Yeye alimwaga unga. Kupatikana akiitisha chai akafutwa kazi. Sasa akafungua mbezi ya kuuza supu. Tunamuitaga superintendent. Lakini hiyo story achana nayo. So vile nilikuja hapa nilikuwa nafikiria. Hapa ambia mwenzako kama hauelewi achana nayo. Sawa sawa? Inahitaji akili, sawa sawa? Nikikuja hapa nilikuwa nakaa hivi na imagine, nikaona miti ziko mingi. Nika imagine miti zingekuwa human. Upate miti zinaweza fanya vitu kama binadamu. Upate mti inaweza enda bank iweke pesa. Ungekuwa unapata mti inauliza mti ingine, leo unaweka pesa kwa branch gani? Ama upate miti zingekuwa zinalewa, zingekuwa zinakunywa sida. Ama upate Miti zinaweza oana. Ungepata miraa imemari juana. Ama pia upate miti zinaweza sikiza ngoma. Unapita hivi unapata mti inasikiza roots. Ama upate pia miti zinaweza kuwa fans ya wanamuziki hapa Kenya. Ungepata miti mingi zinashabikia Mr. Seed. Lakini hauwezi elewa. Hauwezi elewa. Na kama hauelewi, achana nayo. Nikakaa hivi nika imagine. What if wanyama nao wangekuwa wanalewa? Unapiga kona hivi unapatana na ndovu inakunywa tembo. Ama upate mawe. Mawe haziwezi lewa, so zina stone. Najua mnadhani nimemaliza. Ni ukweli. Sasa sikiza. Achana nayo.
Mulamwa! Kelele, kelele. Mula, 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 mula.
Ah, sanda mwana wa Nyasaye. Sanda, sanda, sanda.